Yes, leo tuna mambo kama mawili hivi ya kuweza kuchambua hapa. Jambo la kwanza ni kuhusiana na mama yake na John, nikimaanisha kwamba Semeni kuweza kupoteza maisha. Hatujafahamu chanzo cha kupoteza maisha ni nini. Je, ameamua kujiua mara baada ya kuona amekosa msaada wowote au aliweza kutoa ujauzito na akaondoka moja kwa moja na mtoto wake? Sasa hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili kubwa kuliko ni kuhusiana na ndoto ambayo Sandra ameiota huku Suzy akimchinja, yani akitoa uhai wake. Sasa hii ndoto angalia, awe makini isije ikamtokea, kwa sababu ni kama wamerelax sana, yani wamejisahau ya kwamba wanajambazi humu ndani. Sasa kitu ambacho kinawaumiza wengi ni kuhusiana na tukio zima ambalo liliweza kutokea kule hospitali. Wameshagundua kabisa na kutambua kwamba Suzy alihusika kubadilisha taarifa ambazo zilimfanya Sandra ashindwe kuwa na raha, yani aliambiwa kwamba hana uwezo wa kupata mtoto kutokana na taarifa feki ambazo zilifojiwa na madaktari ambao walitumiwa na Suzy. Lakini pamoja na kutambua hayo hakuweza kufanya jambo lolote la kuweza kumkamatisha Suzy kwenye mikono ya sheria. Nikwambie tu kwamba subscribe kwenye chaneli hii hapa ya Anova Films, alafu nikupitishe sehemu muhimu ambazo nafikiri kwamba utakuwa haukuelewa kwa umakini zaidi. Sasa moja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo yameweza kutokea kwenye episodi hii hapa ya 133 to 134 ni kwamba tayari Semeni hatunaye tena, na nafikiri kwamba kifo chake kitakwenda kumwathiri zaidi John kwa sababu atakwenda kujiona ni mkosaji. Hii ni kutokana na kwamba alipendelea zaidi mapenzi yake, yani kifupi ni kwamba alisahau kwamba anaye mama aliyemleta kwenye hii dunia, anaye mama ambaye amemfanya awe na moyo wa kupenda mwanamke ambaye ni Sandra, lakini yote hayo hakuweza kuyaona. Alithamini zaidi mapenzi yake kwa Sandra na kusahau kwamba ana mama yake ambaye anatakiwa kuweza kumjali. Pamoja na kwamba mama yake alikuwa na madhaifu mengi, alikuwa ni mkosaji, lakini sidhani kama hiyo ilikuwa ni sababu ya John kumtenga mama yake kiasi cha kwamba alitamani hata kufuta undugu, yani alitamani asingezaliwa na mama huyo. So nafikiri kwamba John atakwenda kuathirika zaidi kwa kujilaumu kwamba anaweza akawa amehusika kwenye kifo cha mama yake kwa sababu hajatambua sababu ya mama yake kuweza kujiua ama kuweza kufariki. Sasa huenda chanzo ilikuwa ni ujauzito ulikuwa unamsumbua, au huenda aliamua kufanya vitu vya kujidhuru ama aliweza kunywa sumu ya kuweza kumfanya aweze kupotea kwenye uso wa dunia mara baada ya kukata tamaa ya maisha haya kutokana na kukosa msaada na msamaha kwa Mr. Tano. Lakini pia mtu mwingine ambaye ataathirika zaidi kwenye tukio hilo ambalo limeweza kumkuta Semeni atakuwa ni mama yake, nikimaanisha kwamba no, sio mama yake, ni mume wake wa zamani, nikimaanisha Mr. Tano, kwa sababu Mr. Tano alipokea barua ya Semeni lakini aliipuzia na kuichana moja kwa moja. So nafikiri kwamba hii hapa itakwenda kumuaffect zaidi, na moja kati ya vitu ambavyo vilionyesha kabisa kwamba Mr. Tano pamoja na kwamba alikasirika na kumfukuza Semeni, ilionyesha kabisa kwamba alikuwa bado ana hisia za kimapenzi juu yake, kwa sababu ni mwanamke ambaye alimwamini na kuweza kumpa heshima ya kuwa mke ama mama wa watoto wake, japokuwa haikuwa bahati, aliweza kufanya janja janja nyingi na kumletea mtoto ambaye sio damu yake, lakini after all alimpenda. So nafikiri kwamba hiki kitu ambacho kimemtokea sasa hivi Semeni kitamfanya Mr. Tano aweze kujilaumu zaidi, lakini pia itakuwa ni advantage kwa upande wa John kwa sababu nafikiri kwamba kifo cha mama yake kitamfanya Tano azidi kumwamini zaidi na kumpenda.